Mungu Si Kiziwi na ni wimbo wake Rebecca Soki Kalwenze ambaye tuko naye hapa studioni za Mwangaza TV. Karibu sana Soki. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Imekuwa muda.
Ndiyo dada.
Na katika hiyo nyimbo ukiangalia huyo Soki na huyu wana tofauti.
Aha. Kweli. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Mi hata mwenyewe naona tofauti na nashukuru Mungu.
Amen.
Mungu amenihifadhi, Mungu ameniponya, amenitia nguvu, amenigroisha sababu hapo hiyo ni miaka kama 7 iliyopita. Sasa naona nimekuwa mkubwa.
Hapo ulikuwa katoto.
Nilikuwa katoto. Unajua Biblia inasema tulipokuwa watoto tuliimba kama watoto. Sasa hii tutaimba kama wakubwa na Mungu atufanikishe na atuwezeshe tuimbe kama watu wenye tumekomaa.
Amen. Asante. Karibu sana usalimie mtazamaji wetu.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Rebecca Soki Kalwenze. Nimetoka Kongo lakini Mungu alinileta Kenya na sababu hata nikirudi nyumbani kwetu narudianga na sione mbele na nyuma. Sasa nilifika mahali nikasema, basi Mungu ashanifanya kuwa Mkenya, kwa hivyo mimi ni dada yenu na ninashukuru Mungu.
Asante. Rebecca Soki, tuanze na kukufahamu, tujue jinsi ambavyo ulilelewa kule nyumbani na safari yako ya kuja Kenya kwa mara ya kwanza hivyo.
Yes. Nashukuru Mungu sana dada. Huko kwetu nyumbani nimelelewa katika nyumba ya pasta. Baba yangu ni mchungaji na nimelelewa kwenye Sunday school. Sunday school manake nimelelewa kanisani. Na naweza sema unajua mtu akieleza kama amelelewa vipi inakuwa swali ngumu. Labda Kiswahili.
Malezi ya mchungaji unajua ni malezi tu ya kanisani.
Ndiyo.
Na kwa hivyo kama kuna kipawa, kipawa lazima kilichipukia pale.
Ni kweli. Kwa hivyo nilianza imba hivyo nikiwa Sunday school. Kwanza nilikuwa na bebwa na mashangazi wangu wa dada ya baba yangu. Tunaenda practice zao, mimi niko bado mdogo nacheza cheza tu huku. Lakini ninakuwa napata hiyo manyimbo tu naishikaga. Bo nilipoingia Sunday school, huko ndo tulianza kufunzwa na wa mwalimu. Sasa mimi sikukuwa nimejua naweza imba wimbo peke yangu, nini hiyo woga, utoto pia. But nashukuru Mungu sana sababu nikiendelea kukua, nilipofika tuseme kama sitasema huku 6 ya primaire. Hapo ndio nilianza kusema naweza andika, hao wengine wanaimbaga aje, tukisikia kama nyimbo za zile zimekuja kwa ma CD. Nasema na mimi naweza kuandika. Sasa nilikuwa naandika kidogo kidogo. Na tukiwa kule shuleni, shule yetu ilikuwa na hiyo siku ya kanisa. Siku ya kanisa naandika kabarua, nitapewa wimbo moja ya upekee, napelekea wale kiongozi. Na naanza jaribu kuimba imba hapo nikitetemeka na microphone. Basi hivyo ndio niliendelea pole pole. Nilipofika mwaka ya pili ya sekondari, nilikuwa bado ninafanya hivyo shule. Sasa watu wakajua tu niko mwimbaji na nikaanza kuzoea pole pole. After hapo nilipoingia mwaka ya tatu ya sekondari, nikachukuliwa na kikundi kia university. Huko sasa ndo nilihisi kama nilijifunza sasa kuimba vizuri. Juu sasa mimi nilikuwa bado mdogo, lakini watu wa university wakani recruit, yani kunichukua kunitia kwa kikundi yao. Kwa muda mchache wakanifaa chifu wa kikundi. Mimi nikaanza shangaa kumbe naweza imba, na tukatoa toa tu manyimbo ikahiti kule kwetu nyumbani Butembo. Butembo Beni huko kabisa tukasikilikana. Na tukashukuru sana manake kuanzia hapo ndio sasa nilianza kuwa na tamanio kusema kumbe kama hii wimbo ilibariki watu, watu waliipokea, wakaifurahia, kwa hivyo naweza fanya zaidi ya hapo. Basi nikakuwa natamani kufanya zaidi ya hapo, natamani kuenda nchi zingine, unaona? So nashukuru Mungu sababu maono ilikuwa ni maono, na saizi siishi nyumbani kwetu, naishi nchi nyingine, naweza hudumu hata nchi zingine, ama hapa ama nyumbani.
Ni kweli. Na safari yako ya kuja Kenya, ulikujaje Kenya?
Yeah. Kukuja Kenya, venye tulitoa ile kanda yenye nasema tulisikilikana, kuna ndugu yangu walikuwa wamefungua kazini yangu, walikuwa wamefungua studio hapa Nairobi. Sasa wakaniambia, ilikuwa likizo, wakaniambia Rebecca, unaweza kuja urekodi Kenya, after 2 weeks utarudi.
Basi nikawa nikafurahia sana Kenya, Nairobi, nini. Basi nikakuja hivyo, na venye nilikujaka ikawa sasa hiyo studio yetu yenyewe walikuwa wamefungua haikukuwa bado na wateja.
Mhm.
So tukang'ang'ana na hiyo studio, ameleta producer kutoka Kongo. Ai, mimi naona nilikuja rekodi ama nilikuja niliacha masomo.
Mm.
Ikawa changamoto hata kama nilikuwa natarajia vitu vikubwa.
Mhm.
But mimi ilikuwa changamoto, sikukuwa nataka kuacha shule.
Mhm.
Nilikuwa najua music, huduma ya uimbaji inaenda vizuri na music. Okay, inaenda vizuri na kusoma.
Mhm.
Inaomba mwimbaji akiweza asome.
Asome.
Asome lugha, asome music, asome vitu zingine za maisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ai, basi mimi nikaona ni changamoto, lakini after one year tulikuwa tumerekodi na pasta mwingine nakumbuka. Hiyo studio ilikuwa hapo Fedha Estate.
Mm.
Na tukarekodi na pasta mwingine anaitwa Pastor Leo ni Mkongo. Tukarekodi nyimbo zikachezwa hata hiyo Biblia Husema.
Mhm.
Na walikuwa wanafanya ile kuchagua wimbo. Nyimbo yetu ilikuwa ina hit. Hata mi sasa hatukupata uwezo wa kufanya video sababu kampuni yetu hatukuweza kufaulu kuliko hapo. Basi tukarudi Kongo na audio.
Mhm. Mhm.
Na ikapendwa sana na watu. Mimi nikarudia masomo.
Mhm.
Nikakuja tena sasa 2011 ndio sasa nilikuwa nimekuja kabisa.
Mhm.
Na nikabaki nikakuwa Mkenya na nashukuru Mungu.
Ukabaki kabisa. Na wakati ambapo sasa safari yako katika hiyo umerudi nyumbani, umeanza tena kutaka kurudi Kenya.
Ndiyo.
Sijui kama najua katika ushuhuda wako kuna mahali ambapo ulipata changamoto sana. Sijui kule nyumbani kuna hao ambao hawakupendezwa na wewe kuanza kusafiri, kuanza kuimba, umeanza kuenda mataifa, ikawaje?
Basi nasemaga kila mtu ana changamoto zake.
Mhm, mhm,
Tafadhali sana, niko na madhaifu kidogo. Kila mtu ana changamoto zake, but mimi changamoto yangu mimi nashindwanga. Manake naliaga Mungu, nasema Mungu uniokoe kwa changamoto ya poison.
mhm,
Yaani unapata umepokea mtu, unafanya ni kama unamsaidia na ile kidogo uko nayo. Mtu anakuja na kuonyesha ako kwa shida.
mhm,
Kumbe ni agent wa shetani ametumwa kukuua. So unapata mtu umempokea kwa nyumba umsaidie, unapata amekuwekea poison kwa chakula.
mhm,
Kwako, chakula yako yenye analala kwako unamsaidia, anaona kuue.
mhm.
Lakini Mungu ni mwaminifu sababu yeye ni Jehova Rafa katika maisha yetu. Natangaza kwamba sitakufaka kwa poison dada, na ninaambia wapendwa wetu wanaotutazama, mtu hautakufa sababu mchawi amekushika hivi.
Amen.
Kwa kweli mchawi anaweza kukushika, unashindwa, Mungu wangu nilikosea wapi ili niingie hii mtego.
Mhm, mhm,
Lakini jaribu nayo haikujaki sababu eti umekosea.
mhm.
Manake lazima tutapita kwa majaribu na Mungu anatuponya.
Rebecca, umepewa poison mara ngapi?
Siwezi hesabu.
Ni mara nyingi.
Ndio, sana sana sana.
Mhm. Ni gani ambayo ilikuwa mbaya zaidi?
Manake poison tu ni poison, zote zimekuwa mbaya sana.
Mhm.
Sababu unapata umegonjoka mwaka, uko kwa madawa, mwaka, mwaka kwa madawa. So kila kitu inarudi nyuma. Sababu sasa uko kitandani tu ni dawa na dawa na dawa. Na imagine Nairobi unalipa nyumba, unalipa maji, unalipa takataka, unalipa dawa, so unajipata pale kwenye wanasema kati kwenye kona.
Mhm. Najipata kwenye kona. Na sasa wakati mwingi unajua wakati mtu anapitia majaribu kama yale unajiuliza wana target nini? Sauti yangu, uimbaji wangu, ni nini hasa?
Mimi dada, unajua pia majaribu inatufunzaka vitu mingi.
Mhm.
Mimi kitambo nilikuwa nafikiria mtu akitaka kukuua, nilikuwa nadhani labda amekuona mandege, unaendesha mandege au magari ya kifahari, anaona dada mrembo, dada mzuri, hataki kukuona.
Mhm.
Unaona? Lakini nilikuja jua kwamba shetani venye Biblia inasemaka alikuja kuharibu na kubomoa na kuangamiza. Manake shetani kama anakufuata sana, shetani anafuata ile huduma ambayo Mungu aliweka ndani mwako.
Mhm.
Naweza sema sauti Kuna watu wana sauti hapa wanaimba vizuri sana, wanaimba sana hapa Kenya. Si sauti. Ya, si sauti. Sababu kila mtu ana sauti, si ndio?
Ni kweli.
Lakini sasa unaona wanafuata hiyo mbegu ambayo Mungu ashakaweka ndani mwako. Na hiyo haiwezi ikauawa eti na mchawi. Hiyo lazima itagrow, itazaa matunda, itaponya wengine, itasaidia. Manake itafanya kile ambacho kiliataka Mungu anaweka. Makusudi ya Mungu lazima itimiliki. So hatuna haja ya kuogopa maadui, wachawi, nini nini. Hapana, tusiwaogope.
Katika siku ambazo umekuwa hapa Kenya, uliwahi pata nafasi ya kuimba na wasanii ambao ni wa hapa kwetu Kenya?
Ndio. Nimeimba na wasanii wengi na ninashukuru Mungu kwa kibali na pia wapendwa kunikubali kama dada yao. Nimeimba na Eunice Njeri na Lady B, dada zangu. Tukaimba wimbo ya Matunda. Nimeimba na ndugu mwingine, nasahau jina yake. Wow, ni muda tumepotezana.
Ni kweli.
Nimeimba pia na dada mwingine mdogo yangu anaitwa Zoe. Tuseme mwaka huu nikiwa mgonjwa pia, venye nilianza kupona kidogo kidogo, nilijitahidi na nikaenda studio nikiimba na Brother Vuma na nikiimba pia na ndugu mwingine anaishi Europe, ni kaka Mjaluo anaitwa Jason. Tumefanya nyimbo mbili hatujazi release, lakini nimeimba na Jason mwaka huu ukianza, pia na Brother Vuma.
Oh goodness.
Yeah.
Na so tunaweza kupata wimbo wako, sijui director wangu ameniandalia wimbo upi, ili tuende sasa katika sehemu nyingine ya kujua nyimbo zako, hasa kwa sababu kunao ambao wanatazama na tayari hata hawajapata kujua umeimba nyimbo gani. Maybe wanakulinganisha venye huwa wanakuona kwa video, hawajapata kujua kabisa ni yeye, ni yeye. We back na wacha Rebecca atuambie tumerejea na lugha ya kutoka huko kwao. Unajua kwao wanaongea French, hawaongei Swahili, hawaongei Kizungu. Si waambie tu mtazamaji wetu tumerudi
Ni kwa lugha gani?
kwa lugha ya kwenu, Ki-French.
Ya kwetu. Nous sommes revenus, nous sommes là, nous sommes les bienvenus.
Oh goodness. Mimi sija mimi
Nous sommes là, nous sommes revenus, nous sommes les bienvenus.
Asante. Ni sawa.
Karibu.
Nilisikia wakisema ati kama kitu imekuingia unasema nimesema pole, sikuwa na ubaya.
Sikuwa na ubaya.
Ati I'm sorry. Haya. Now, Rebecca, hiyo nyimbo ya ambao tumeweza kucheza yako na Lady B na Eunice iliweza kukupatia upenyezo ama breakthrough katika uimbaji wako hapa Kenya?
Yes. Ndiyo. Sababu sasa nilikuwa bado niko mgeni, sijaijulikana na najua ilinipea kwa kuingia kwa watu wengi.
Na ukaweza kupata nafasi ya kuinteract pia na wasanii wa Kenya.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya hiyo ulifanya nyimbo gani?
Baada ya Matunda nilikuwa naendelea hiyo album wangu, nadhani ndio nilifanya Kile Ninachojua.
Kile Ninachojua.
Hiyo ndiyo.
Baadaye ikafuatwa na
Kile Ninachojua ndio nikamalizia hiyo album. Zingine nyimbo hazikusikika sababu huwa tunatoa nyingi kwa album. Unapata media wanatusaidia kucheza mbili tatu na inakuwa vizuri sana. Ndio.
Sasa baada ya hapo ukaimba Baraka.
After hapo ndio niliimba Baraka Zangu.
Na wimbo wa Baraka umechezwa sana.
Imechezwa sana.
Na ukakupatia another level ambayo haukuwa umefika sasa kwa Matunda.
Ndiyo. Okay, unajua sasa dada, mambo ya kiroho na tuseme mambo ya huduma, mimi kwangu naichukulianga kivingine. Mimi tanisamee sana sababu mi sionake, sijui naweza semaje, nashindwa kuifasiria, lakini kusema nitaikombea na kazi ingine kwa kweli naweza sema inaweza kuwa iliingia kuliko Matunda. Sababu sasa Matunda nilikuwa nimefika kama ni watu wawili, pia Baraka Zangu nikafika kama ni watu wanne watano. Kwa hivyo tu ilikuwa iko hivyo venye umesema.
Hai, tunashukuru Mungu. Najua pia hata ingawa ni huduma, Mungu anatarajia kwamba kila wimbo ama kila ujumbe ambao amekupa, kuna wale watu ambao wamewalenga.
Ndiyo. Ni kweli.
Kama ni watu 100, kama ni 1,000, kama ni milioni 1.
Ndiyo.
Na Mungu pia, Biblia inasema kwamba anatupandisha kutoka kiwango kimoja cha utukufu hadi kiwango kingine.
Hadi kingine. Ni kweli.
So pia katika Mungu kuna kupandishwa. So Rebecca, kwa mambo yote kwa ujumla, huduma yako hapa Kenya, ingawaje kumekuwa na changamoto za kuwekewa sumu katika chakula na ukawa tu
Yes. Na kuibiwa mapesa. Revenue yangu hakuna yenye ninapataga. Nyimbo zinauzwa kwenye sijui.
zinauzwa lakini hupati pesa.
Na zinauzwa mahali penye sijui. So inakuwa changamoto, lakini wacha tusonge tu mbele dada, sababu Mungu akisema hautaibiwa na hautaibiwa.
Ni kweli.
Atawafunga midomo, hawatakula pesa yetu. Yeah.
Awesome. Unajua mambo mengine wakati ambapo unasema hivyo, ingawaje tunaomba, ingawaje bado tunaamini, sisi pia ni wanadamu na sio tamu wakati ambapo unafanya kazi, unafanya investment, unapata kwamba umewekeza pesa, umefanya bidii kufanya video nzuri, lakini fedha zinakosa kurudi.
Ni kweli, ni kweli. Si kabisa. Yeah. Yeah.
Na sijui sasa, ingawaje umesema tutaendelea, umewahi chukua hatua yoyote?
Mi najaribu kuchukua hatua, wanaona foreigner, wananipeleka njia zenye hazina mwangaza. Naogopa mpaka naona okay, Mungu basi wewe ndio utanipigania, sababu nimejaribu kuuliza katika urafiki. Unajua sasa huulize ukigombana, unauliza kwa French tunasemaka unauliza dans l'amiable. Tukiwa marafiki, dada sasa kuliendaje? Si tulikuwa tumeelewana hivi, unaona? Mtu, pole.
Unanyamaza.
Sitagombania pesa ya sadaka, pole.
Oh, goodness.
Nasemanga hivi, sitagombania pesa ya sadaka, pole sana, wacha niendelee tu kutumainia Mungu.
Oh, goodness.
Ni vigumu, lakini unajipa tu moyo na unasonga mbele, sababu hatutaacha kazi ya Mungu sababu ya watu wanaotuvunja moyo. Ndio.
Haya, kuna wengi ambao wanatutazama na wanasema kwamba unawabariki. Tukianza na squad yangu ambayo wako behind the scenes, wanasema kwamba unawabariki. Ndani ya Mwangaza TV tuko na Rebecca Soki Kalwenze ambaye ni mwenye kuandika na kuimba wimbo ambao umetoka mitamboni kwa sasa, unaitwa Baraka Zangu. Yaani kuna baraka zangu ambazo Bwana umeniahidi, hakika na ngoja. Na sijui huu wimbo kama ulikufanyia kazi. Unajua kuna wimbo mtu anaimba na kama umetaja maneno hapo, Bwana anayafuata na anayatimiza. Hata ingawaje kumekuwa na vita vingi. Na sijui kama watu ambao kila wakati huwa wanakupoison, is it the same person ama ni watu tofauti?
Ni watu tofauti. Sababu sasa unajua nini dada, poison ukimeza tu unasikianga moto kuanza kwa ulimi, moto. Manake unajuanga tu umekunywa kitu mbaya. Yaani si eti sasa unaweza sema sikumjua ama sikumuona ama sikufanya. Anaweza weka kwa ficho, ukikunywa tu hivi unajua nilikuwa na fulani ama fulani ndiye amekuwa hapa. Ama mimi sitembea kesi, unajua huku Kenya hakuna kuendaenda kwa majirani, kila mtu ako busy kimaisha. But unajua fulani ndio nilikuwa naye leo.
Nilikaa naye kwa nyumba.
Alikuwa hapa. Kumekuwa aje? Mbona nimebadilika? Moto, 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 moto. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mimi Mungu alinifanzia neema dada. Hata mtu anifanzie kitu kama na hiyo, namuonanga nasikia machozi, namsikitika yeye. Sababu mimi siwezi kufa eti sababu mchawi aliniwekea mauchawi, hiyo hapana. Na unajua sasa yeye akikuona hawezi kukuona venye tunaangaliana hivi. Mpaka unamhurumia na kuona unashtuka, anakimbia kimbia, anasikia. So unasema kwa nini unajiwekea wasiwasi kwa maisha?
Oh, goodness.
Anakuona anaona moto, moto ya Nzambe.
Rebecca,
Yes.
tangu nikujue sijasikia kama, sijui kama umewahi olewa ama saizi una date ama umewahi, sijui.
Mimi nakuanga tu hivi.
Uko hivyo tu, uko hivyo tu.
Napenda kutulia, ikikuja itakuja. Si ndio?
Hauna pressure.
Sina haraka ya maisha dada. Kuna ndoa zingine unaangalia hivi, Unaona huyu kwani alijiingiza kwa kaburi aje? Kwa hivyo tutembee polepole wadada, wa sheri. Tutembee polepole. Si mtu tu amejificha ficha hivi na kuoa umekimbia kimbia, miaka imepita, miaka haipitaki kwa watoto wa Mungu.
Na sasa unajua wewe ni msanii na ukiwa mwimbaji haujawahi patana na mtu tu mwenye anasema Rebecca uko sawa?
Ndio. Mimi sasa ni kawaida tu. Ni kawaida dada yoyote ambaye hey, lakini sasa hizi hizo fujo fujo.
Mhm.
Unaona ni fujo fujo tu, anataka kuharibia maisha. Ndio, lakini najua kwa hali ya utoto unakuwa ile maurafiki urafiki, lakini ukifika mahali unakuta sina haja ya urafiki. Unaona basi urafiki inanisaidia nini? Zaidi sana kama mtu hajaokoka ndio unapata ile maurafiki ya bila maana.
Mhm.
Nadhani wapendwa wanaelewa hiyo maurafiki ya bila maana ambayo haina objective, yani haina lengo. Mtu tu mko tu shule, mkono mkononi, tuende wapi tutembee tujifiche.
Mhm. Mhm.
Bon, hiyo ni hali ya giza na mimi nilitokaka huko kitambo. Sasa nilianza kaona naweza fanya kazi ya Mungu.
Mhm.
Naweza simama nitangaze Yesu, naweza fanya kazi ya Mungu. Nikaona mimi nishaitwa, sina lazima ya urafiki ya bila maana hata dakika moja.
Mhm.
Na hata mimi mtu akini approach anakuja na kusikilizanga, oh asante. Mara pili, oh okay asante. Na mbona Rebecca hujibiangi? Una objective gani? Una lengo gani? Oh unaona, acha kunisumbua. Unajua mimi niko mpole lakini sipendi mtu unizuruzuru. Kama nimekwambia siko tayari basi siko tayari.
Mhm.
Ya, na ninangoja muda wa Bwana sababu tuko watoto wa ahadi. Zile baraka zangu bado ninangoja dada.
Mhm.
Zingine zimekuja na zingine zitakuja.
Mhm. Haya, huu wimbo wa Baraka by the way, nakumbuka vizuri sana kwamba ulikuwa signed under EMB.
Yeah.
Na nakumbuka tukija ku launch pale KICC wakati ambapo ulikuwa unafanya release.
Yeah.
Ikawaje tena baadaye?
Ikawa sikufurahia kazi.
Mhm.
Juu mi niliambiwa ni kazi sasa.
Mhm.
Na mi sikujua ni kazi. Kazi inaweza kuja mkiwa kwa harakati za huduma, si ndio dada?
Mhm.
Mkiwa kwa zile njia unakuta kazi ziko nakuja.
Mhm.
Ama tufanye kazi zingine na tunajua kwanza tunafanya huduma. Juu tunaweza sema hii ni kampuni kubwa, tulete mabiashara, Rebecca leta magold Kongo, leta vitu za Kongo, tuuzange, unaona. Na nadhani hiyo ndio iliacha nilitoka EMB. Na kitu ya ingine, okay, kitu hiyo ni kitu ya kwanza iliacha nikatoka EMB, sababu mimi niliambia sasa ni kazi, ni biashara.
Mhm.
Na nikaonyeshwa hii ni biashara Rebecca, usijifanye kuo hiyo utulivu utulivu wako. Nikasema oh, sikukuwa najua. Okay, ya pili nikakuja sikia kaka moya journaliste ndio alinipigiaga simu. Unajua hii baraka zangu wameweka instrumentale vyombo za secular music.
Mhm.
Hiyo nilichukia na nilitoka, nilibaki kwa nyumba, sikuwahi enda studio.
Mhm.
Nilitafuta nikamwambia sitakuja studio, lakini ninawasirikia kidogo sababu siwezi imba wimbo mnaweka instrumentale zenye mumeiba za secular, na nikatumiwa hiyo video.
Mhm.
Ilikuwa wale watu wa Palestina hivi wale wameimba muziki ya kidunia ndio wakaweka.
Mhm.
Nikaona kwa kulingana na mimi venye na hisingi mwito wangu, siwezi mix nyimbo zangu na kitu ya secular dada. Siwezi.
Mhm.
Ningetaka secular ningeifanya Kongo sababu inalipa poa kwa wadada.
Mhm.
Lakini nilijua mwito yangu ni kutumikia Mungu, na kwa kipawa changu nitakutana na watu wakubwa. Sasa nimefika hapa, nashukuru Mungu kwa kipindi cha leo na kwa television hii. Nashukuru Mungu sana.
Mhm.
Ningekuwa kule kwetu nyumbani singefika hapa.
Ni kweli.
Ya, lakini nashukuru Mungu sababu amenikutanisha na nyinyi.
Mhm.
Yeah.
Baada ya kuwa na wakati mgumu, wakati ambapo kuna vita ambazo zinakuingilia, vita ambavyo wewe ukitafsiri unaona kwamba hivi ni vita vya kiroho. Sijui kama una mchungaji, una kanisa ambalo unaenda, una spiritual cover.
Ndio, niko na mchungaji, kanisa yangu iko pale Feda.
Mhm. Mhm.
Kanisa yetu inaita Christian Life Fellowship.
Mhm.
Na huwa nabaki na wale wachungaji wa nyumbani sana.
Mhm.
Sababu unapata dada, Unapata kama tunaongea kwa mfano lugha moja na wewe, naweza kuelewesha, unaweza nielewa haraka.
Mhm.
Ama tuseme kama tumekuwa na wewe urafiki wa miaka 2-3, mimi nitakuelewa haraka kuliko yule amefanya na wewe urafiki wa siku 2-3.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mara na mara nikiwa na shida narudi nyumbani sana, nasumbua watu wa nyumbani na ninaambia sasa mchungaji wetu hapa, wananichukulia na Mungu anatupea ushindi.
Mhm. Mhm. Haya, unaenda ku release nyimbo lini ama unapangia ku release nyimbo mpya lini?
Kuna hizi zenye tumeimba na huyo brother Jason anaishi Finland.
Mhm.
Nadhani kama kwa mwezi ujao tutakuwa tuna release kama nyimbo 2.
Mhm.
Na yangu inakuja after hapo, nitakuwa nimerekodi audio yangu. Nitakuwa nimefanya vitu vyenye naweza kupea wapendwa watazamaji.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Sijui katika nyimbo zako kuna wimbo ambao unaweza kutufanyia tu hata kama ni acapella tu tusikie sauti. Ingawaje inagwara kidogo lakini najua itatoka tu.
Asante. Mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa motoni. Hey Yesu, ninyunyizie maji, nisinyauke, niyazae matunda. Oh Yesu, unijaze nguvu, lazima niyazae matunda. Nabota. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana Yesu jamani, jamani.
Amen. Wonderful, wonderful, wonderful. Hiyo ni actually hiyo ni sehemu ambayo umefanya katika wimbo wa Matunda.
Amen. Matunda ndio, ndio.
That's so powerful. Na wimbo huo ni wimbo wake wakiwa na Eunice Njeri na Lady B, na wakati ambapo mligawanya sehemu, kila mtu anatoa yake, yani kutoka rohoni kabisa, passionately.
Ndio. Ndio.
And it's so powerful.
Yeah.
Nataka tu tuweze kupata nafasi ya kusoma jumbe ama feedback ambayo tumepata katika handle yetu ya Mwangaza TV.
Asante.
Ann Mwangi, asante sana. Sheila Nyasigomro unasema niko ndani ya nyumba kabisa na wote ambao umekaribisha wakaribie. Francis Ng'ang'a, asante sana. Paris Njoki wa Maragwa, asante kutoka Maragwa Town. Thank you, thank you so much. Margaret Ngina unasema locked, thank you so much. Na unasema ni kutoka Gatundu South Muthiga, asante sana. Na Sheila Nyasigomre, asante, unasema salimia Soki Kalwenze.
Asante.
Aha, salamu hivyo. Jimo Mwambia kutoka Meru, asante sana. Claire Ngaithe unasema happiest birthday Mwangaza TV. Magi Nzioki, asante sana. Purity Shiro, happy birthday Mwangaza TV siku ya kesho, asante sana. Grace wa Sunrise Kangemi unasema niko ndani sana pamoja na Magi Nzioki, thank you so much. Na jumbe nyingi. Prince Chamawa kutoka Nanyuki Town unasema present, asante sana. Elijah Githua Monyuge, asante kutoka Pundamilia Makuyu, thank you so much. Magi Nzioki, thank you. Nasema mashabiki wote wakae ndani ya utukufu. The Lord bless you so so much. Na asante kwa kutago watu wengi sana ambao unawaita waje kutazama show ya utukufu. Charles Kafu Kafu kutoka Karatina, well represented. Jennifer Waithera, thank you so much. Val Vale, thank you so much. Na Grace wa Sunrise Kangemi pia nakuona. Kirikawa Mabo Waithaka Mama Tuda kutoka Mirema, thank you so much. Asante. Edua Mweki, God bless you kwa jumbe zako ambazo umeandika. Unasema Mweki watching, God bless you. Moirori wa Steve kutoka Maragwa Ridge unasema ndani kutoka Maragwa Ridge, well represented, asante na tunabarikiwa. Wandia wa Mwagi, it's already birthday time. Happy birthday Mwangaza Media Group. Kesho Mwangaza TV we are turning 1 year na tunashukuru Mungu sana. Maina Francis, God bless you. Na kesho ni siku yetu kubwa, tuna timu mwaka mmoja na nimeambiwa kwamba uko pamoja na
Yeah. Niko pamoja na nini dada?
uko pamoja na sisi.
Mimi sikukuwa nimekufahamu jamani.
Una confirm hapa on air kwa sababu siku yetu kubwa hiyo.
Oh no. Mtadanganya watu.
Haya, utapata nafasi and nataka tu upate nafasi yako ya kuwish Mwangaza TV a happy anniversary. Na sijui kama utaifanya kwa lugha ya kwenu Kifaransa ama utafanya kwa Kiswahili tu.
Okay.
Kesho tuna timu mwaka mmoja.
Okay. Kwa hivyo Niimbe kwa lugha gani?
Wewe imba tu.
Botama elamu, botama elamu, botama elamu TV Mwangaza, botama elamu. Hehe.
Wow, that's so sweet. That is happy birthday.
Kwa Kilingala.
Oh, Botama
Ndio. Elamu, botama elamu, botama elamu TV Mwangaza, botama elamu. Amen.
Amen. That's so powerful. Hey, this thing is on fire. Nakwambia Lingala ni tamu,
French.
French ni tamu, Swahili ni tamu, na nataka tu nikupatie nafasi ukaweza kunena na mtu mmoja ambaye maybe hata kama hajapitia changamoto kama zako, amepitia tu changamoto aina yake, ili tuweze kuingia katika uimbaji.
Kizungu pia. Nashukuru sana kwa wapendwa wanaotutazama na tunashukuru Mungu kwa mambo yote anayotutendea, sababu kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu. Hata mtu anaweza kuwa hajapitia changamoto kama zile tumeeleza hapa, na vyenye niliongea awali kwamba kila mtu ana changamoto zake. Kwa hivyo kama unaweza kuwa umepitia, sababu tu lazima ushakapitia kwa maisha, ushawahi pitia hiyo kidogo ama kubwa, tumtazame Mungu na usielezee wanadamu. Imagine mimi nakuanga mgonjwa kidogo nikufe, siwezi ambia mtu. Endelea kuomba dada, ninafunga na ninaomba na niko na kohoa hata damu. Naambia Mungu, hapa usiponiangalia na kunikumbuka na kuniponya, adui atasherekea. Mungu usikubali adui asherekee ati Rebecca ameingia kaburi, ameniweza. Na kwanza chenye Mungu ananipigania, si babangu alinipea, si mamangu alinipea, nimezaliwa nacho. Manake Mungu ndiye anatupea vipawa, anatupewa jinsi tu vyenye uko hapo. Ndiposa adui anaweza kukupiga vita sababu ya kile ambacho uko nacho. Kwa hivyo hakuna haja ya kulialia, kukimbia watu mnihurumie, wakuhurumie sana, hapana. Tuite mbinguni, mbinguni ikuje kwa kutupigania, sababu baba yetu ni Mungu, l'Eternel Père des armées, Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hivyo hakuna silaha ambayo inaweza weza kututia kaburini, hapana.
Amen.
Jaribu inaweza kuja, ni mapito, inapita, haitakaa kwa maisha yetu permanent, inapita. Jaribu inapita. Mtu akiniona hivi huwezi amini eti nimepona tu mwezi moja ndio niko napatapata nafuu na nimekuwa mgonjwa kwa miezi 10. Hata mimi nikijiangalia afya nasema, ah, haleluya, Bwana Yesu atukuzwe, sababu adui akiniona anatetemeka, nashindwa aka hakata kufaka, aka hakakufangi. Hatutakufa, tutaishi kutangaza makuu ya Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Asante kwa wapendwa watazamaji na mbarikiwe. Asante.
Amen. Tutuambie kitu tu, na sijui utatumia Kilingala ama utatumia Kifaransa. Unajua kuna hao ambao wanatazama na maybe hawaelewi Swahili.
Okay, kwa hivyo unasema
Kidogo tu upatiane tu hiyo himizo, upatiane kidogo na maybe Kifaransa.
Faransa. Je voulais dire à nos auditeurs, ceux qui nous regardent et ceux qui nous écoutent partout ailleurs, hein, que nous sommes des enfants de Dieu et que l'Éternel Dieu des armées est là pour combattre nos ennemis. Il est là pour disperser les cas de nos adversaires. C'est pourquoi hatutaogopa. Nous n'aurons pas peur de nos ennemis. Hatutaogopa maadui zetu. Tokobanga banguna na bino, na biso te. Tumutegemee Mungu, mettons notre espoir à Dieu, notre Sauveur, notre Père, c'est lui qui nous a créés à son image. Il nous aime tel que nous sommes, na anatupigania usiku na mchana. Il combat pour nous jour et nuit. Kwa hivyo tujipe moyo, tumtazamie. Regardons Golgotha, Dieu fera grâce tout le jour. Amen.
Amen. Powerful. Oh goodness.
Amen.
Tupate handles zako za social media, Facebook, unaweza kukufuataje?
Unaweza pata wimbo zangu zote on YouTube. Hata kama zimekuwa changamoto fazi yote, unapata YouTube, unaenda pata ziko kwa fulani, ziko kwa fulani, ziko, usijali na hiyo. Wewe unaandika tu Rebecca Soki, ile utaona iko na nyimbo zangu mpya, hiyo ndio itakuwa iko original. Zingine ni fake, zingine ni pirate. Sasa nitasemaje? Mtu ananifanyia tu video, tushamaliziana, unapata ameenda weka kwa akaunti yake. Kwani mimi nilishindwa, Rebecca Soki ni nyama ya tembo, yani unakuja unakata unaenda, unakuja unakata unaenda.
Hiyo yote kutoka leo imekwisha.
Amen.
Imekwisha.
Amen.
Na Mungu akuponye na hiyo mishale ya kila saa poison, kila saa poison ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na sababu haya ni madhabahu ya Mungu, nguvu za Mungu zikufuate, na kwamba maadui wakanywe na mbinguni kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Facebook unapatikana Rebecca Soki.
Ndio.
Rebecca Soki.
Rebecca Soki tu.
Thank you. Na tuseme kwamba asante kwa kuja, asante pia kwa kufungua moyo wako na pia kuweza kusema na watazamaji wetu.
Asante. Nashukuru. Nashukuru.
Na najua kwamba wamebarikiwa. Najua kuna mtu ambaye amebadilishwa na huduma ambayo tumeifanya hapa kupitia ushuhuda wa Rebecca Soki Kalwenze. Kumbuka kwamba this is Mwangaza TV, tumaini lako.